Hekima, hawezi akakusaidia na jambo lolote, lakini ile maisha mumeanza naye hata sijui utapeleka nini nyumbani. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Na uko hapo, mzazi anajua unasoma lakini usomi. Umeanza starehe zako huko. Raha mstarehe. Maisha imeanza kunonga lakini si ya masomo. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Lakini mzazi anangojea ili at least angalau baada ya hiyo miaka 3 ulete cheti ambacho kitakuwezesha kuwa unaweza pata kazi, uanze kuangalia katika ile shida walio nayo nyumbani. Lakini wewe ushughuliki. Na baada ya masomo, baada ya ile miaka uko pale, utaanza kusema dunia ni ngumu. The other person said that this hard is hard. Sio ngumu. Sawa sawa. Inategemea jinsi ulianza maisha yako. Tunaweza kulaumu wazazi wetu, kuna mahali walianguka, jinsi tunavyoangalia familia zetu tunazoendelea. Lakini kwa sababu yeye sasa amekufungua macho na mzazi akaona ni vizuri upate kusoma, kwa nini usome? No.
No.
Mpaka ameanza kuangalia. Ama alikuwa ametumwa. Si mimi niliambiwa kuna kuja. Sijatumwa na yeyote, sawa sawa. Lakini nikilinganisha yale maisha wazazi wanatarajia kuyaona kutoka kwenu, basi nahurumia wazazi. Mungu ni mwema kila wakati.
Kila wakati.
Mngekuwa katika shule ya upili ama ya msingi, ningekuwa at least naongea na watoto ambao hawajui ni nini nasema, sivyo? Lakini kwa wakati huu nyinyi wenyewe mnaelewa kila kitu. Mnajua mahali mnapotoka mkienda shuleni na mahali mnarudi baada ya likizo na baada ya kufunga kitu, lakini hamshughuliki. Nilikuwa napatana na nyinyi wale walihudhuria hiyo hospitali ya General. Kwa taarifa yako wewe mwenyewe, watu wengi wanalalamika kwa yale service mnafanya pale. Na mnapoanza kazi hakikisha mnaitenda,
Kila wakati.
sio kuchukulia mgonjwa ni kama sasa ushughulike na uhai wake. Manake uhai huwezi ukaurudisha, hatuwezi tukapata mwingine mahala. Sasa na unapotibu mtu ama unapomshughulikia, sema huyu ndiye mzazi wangu, yule ndiye yule ndugu yangu aliyo nyumbani, sasa ndiye nashughulikia kwa wakati huu. Manake ukianza sasa kumshughulikia ni kama sasa hauna haja na uhai wake, sasa anaenda wapi? Si ataanga. Utatutolea mwingine wapi? Vitu ongeva, but that what I mean. Najua kazi yenu ni ngumu. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Wakati mwingine hamwezi mkaeleweka kwa sababu ya ile kazi mnatenda. Wakati mwingine naweza kuwa hiyo ndio njia Mungu alitoa kwa ajili ya huyo aondoke. Lakini hakikisha wakati unapoanza hiyo kazi, kwanza lala vizuri. Si kuenda hapo ukiwa katika hali ya hello. Akwenda kitale wenda wiane kwisoba. Mungu ni mwema. Sisi mbona ba ni nywete, that's what I mean. Inukite kwikata ba. Ndumbona ba ni nywete. Hello. Siwezi nikakuja hapa nikiwa nimelewa. Na ukijua kesho uko na duties ama wajibu wa kutekeleza katika ile kazi yako, hakikisha umelala vizuri. Haujakosana na mtu yeyote, manake ukiwa umekosana na mtu pale nje, itaanza kutoka tu yeyote naye kutana naye. Sawa sawa. Ama pale achana na hayo. Hello. Nawaomba ndugu zangu, ile kazi mmeanza kuisomea ni nzuri, ni zaidi ya jambo lingine, manake that is now the social service you can offer to people. But the way you deal with the people, it is not good. Sawa sawa. Hakikisha umejitolea, manake hiyo ni kazi ya kujitoa. Hata ukiwa umeitwa, ukiwa umelala. Kazi yenu naweza kuilinganisha na ile yangu. Nikiambiwa kuna mtu anataka upako, siwezi nikalala. Sasa nitalala kesho, nikiamka nipate ameenda, nitakuwa naambia watu aje? Lazima niamke, niende kwanza nimalizane naye na nirudi wapi? Kwa usingizi. Lakini ukisema sasa nilikuwa huko nitarudi tena, sasa hata nafika kwa nyumba sasa sirudi huko. Na ni wewe unajua hayo, hakuna mwingine. Ni kama kwa wakati huu nikiondoka hapa hakuna mtu anaweza sema hii misa. Si inaisha. Na mnaondoka mnaenda nyumbani hata mkiwa 100, hamwezi mkafanya lolote because you are not a priest. Sivyo? Ile kazi mmechangua ni nzuri zaidi. Lakini nawaomba katika ile huduma ama katika wajibu wa kutekeleza, muwe na upendo mkuu katika maisha yenu. Na mkapate kujua ya kwamba si ati mnafanya kazi kwa sababu ya mshahara. Sawa sawa. Hello. Hello. Ama niachane nayo? Naona ni kama uso tumeanza kukasa sijui nini.
Ni kama anatu.